Kwa hoja za ukaguzi, sisi wengine tulipata bahati ya tuliitwa na Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI kupitia hoja za ukaguzi. Wakurugenzi mtaitwa pia, sababu tuliambiwa mtaitwa, mwende mkaeleza. Kwa hiyo chambueni zile hoja ambazo hamna uwezo nazo, zinategemea maamuzi ya serikali kuu, kama hivyo kupata idadi ya wafanyakazi lazima upate kibali na mambo mengine. Lakini hoja nyingine ambazo nyinyi wenyewe mlizileta mkazisababisha, ziko ndani ya uwezo wenu, zote ziishe. Huo ndio ukweli. Haiwezekani nyinyi mmekaa hapa Mkuranga, mmepitisha mliopitisha, mkafanya mliofanya, taratibu zipo mkazikiuka nyi wenyewe. Haiwezekani eti msubiri mpaka Mheshimiwa Rais apelekewe afu ndio aseme hoja zote ziishe kwa mambo mliofanya nyinyi. Wewe ulitakiwa ufukuzwe kazi, mkurugenzi afukuzwe kazi, Mheshimiwa DC afukuzwe kazi, na mimi nitakiwa nifukuzwe kazi. Yaani sisi tunafanya mambo yetu Mkuranga huku afu akateseke Mheshimiwa Rais. Hiyo ni haki? Si mlipanga wenyewe huku? Si mliidhinisha wenyewe? Alafu yeye apasuke kichwa kule. Alafu mijadala ikitoka inashambulia wasio, si tumetulia hapa. Huko watu wanaanza hoja za ukaguzi fulani, hey, serikali wewe umekaa hapo unakunywa kawa yako hapo waona nani, alafu wahangaike mwingine. Haikubaliki. Na wengine tuna create mahoja hapa, unaweza kusema hey, umesoma hii, unafurahia kwenye mitandao ya kijamii inashambulia watu ambao hawahusiki, na wewe nao una support, lakini tatizo ni wewe. Haiwezekani. Jamani, si ndio ukweli huo? Ndio. Haiwezekani tukaenda hivyo. Anapelekewa Mheshimiwa Rais mabuku namna hii. Lakini ukiangalia kule hoja Mkuranga. Haiwezekani. Ahangaike kutafuta kero za watu, ahangaike kutafuta kutumikia, alafu bado ahangaike na makero ambayo sisi wengine tumetulia tu hapa. Maagizo ni kwamba zile ambazo tuzichambue, zile ambazo hazituzike nje ya uwezo wetu tuzipate zije kwa rasi, na nyingine zipate ufumbuzi kufikia tarehe 30 mwezi huu. Si ndio maagizo hayo? Ndiyo, inawezekana. Nyie si ndio hivi? Nani aliwaambia mkajenge vituo vya afya kule na maboma afu msiendeleze, afu muanzishe mengine? Nani aliwaambia? Si mlikaa wenyewe? Mimi sinawaambia, ngoja mimi nawachana tu. Mlikaa wenyewe mkaamua jenga kule, jenga kule, fedha hazikutosha, sisi zimeenda wapi? Kesho mnaamua kujenga maboma sehemu nyingine, sehemu nyingine yanabaki miaka yote. Kwani nani si mmefanya maamuzi wenyewe? Na nani aliwazuia msiweke budget za kumalizia? Si ni wenyewe? Mimi nauliza, hizo budget za kumalizia si mngeweza kuweka mkamaliza? Mlizuiwa. Sasa nani mwenye tatizo? Lazima tuwajibike. Na hapa tutasema lingine hapa. Juzi mlisikia Mheshimiwa Rais wakati tuko na wawekezaji, mkutano wa kibiashara wa Baraza la Taifa la Biashara. Sasa sema sisi mabingwa wa viwanda. Hiyo ina maana gani kwetu? Tumeshapata heshima na Mheshimiwa Rais mkuu wa nchi ameshatupa heshima kwamba tunafanya vizuri, sisi ni mabingwa wa viwanda. Hivi mnataka baada ya mwezi mmoja aseme nilikosea, kumbe mabingwa wa viwanda ni wengine? Sasa kama nyinyi mnakaa itawezekana, itakuwa hivyo. Lazima na sisi tuweke mikakati kuendelea kubaki. Ndio. Na uwezi ukapata uwekezaji kama huna ardhi ambayo iko haina any encumbrances. Haina hivi vurugu vurugu za hapa na pale, mtu aje awekeze. Kwa lazima mpange mji wenu, lazima tutafute ardhi, lazima tuondoe migogoro ya ardhi ili wawekezaji waje wawekeze, tuendelee kuwa vinara.
Na mimi nawaibia, aliahidi hapa kwamba nitasaidia energy kwa maana umeme na gesi, atatoa kipaumbele upande wa miundombinu ya barabara na maji. Na bahati nzuri reli Tazara, mita gauge na SGR standards zinapita zote mkoa wa Pwani. Na ameendelea kusema, ameshatoa maelekezo tupewe kipaumbele zaidi kwa maeneo ya viwanda. Sasa tusipofanya hivyo, sababu hiyo ndio itakuwa inamsaidia hata yeye, kwa sababu nchi yote hii Tanzania yote ni ya kwake. Lakini anasema nimeamua kwenda pale badala ya kwa sababu pale nategemea kuwa na viwanda kadhaa vikizalisha hela inaingia kwenye kapu la serikali, afu itanufaisha wote. Lakini bila kuwa na hivyo, atakuwa na sababu gani ya kujustify kutopeleka sehemu nyingine, wakati sisi wote ni wananchi wake na wote tuna mahitaji? Lazima uwe na over and above ya mwingine ili umsaidie kufanya maamuzi ambayo yataonekana ni rational decisions. Otherwise tunamletea changamoto.